Bana, kichwa kina vitu vingi lakini haimaanishi tukujali na kupenda mshikaji ambaye unatazama Lokoma TV right now. Point ya msingi ni wewe kuweza kuminya subscribe button, lakini pia kutana notification ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around. Mimi naitwa Wiz Sna Junior, behind the camera naitwa Maestro Lanes, na leo napiga story na moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya music hapa nchini Tanzania. I'm talking about director Black X. Inakuwaje mwanangu?
Bwana poa, mambo vipi mzee wangu?
Fresh kama kawa.
Ile ile.
Long time no see you, man.
Yeah, long time no see, bro.
Kwa nini mzee wangu tunapishana sana town hapa? Harakati zimekuwa nyingi ama inakuwaje?
No, ni ubize tu hapa na pale, si unajua. Back to back, project after project. Kwa sometimes tunakosa kidogo nafasi ya kutulia kidogo, kupiga piga baadhi ya mambo, si unaelewa? Yeah, sure.
Kwa sababu hatujaonana muda mrefu alafu tumekuja kukutana leo nikaamini kweli sanaa inalipa mwanangu.
Kwa nini?
Nikupongeze kwanza.
Kwa sababu gani?
Mwanangu tumetoka mbali, unajua tumetoka maisha tunatembea kwa mguu domtown na nini, lakini this time around tunapush mkoko. Hongera kwa hilo mwanangu.
Shukran. Ni nini? Tuseme unajua kuna mafanikio na maendeleo. Gari sio mafanikio. Ni maendeleo tu ya kawaida. Kuna mafanikio ambayo mimi nayatafuta. Yes, kwa kufanikiwa ni kitu sensitive zaidi, lakini maendeleo ni vitu vya kawaida. Ni kama kununua feni tu ndani. Hatukuwa na feni, hatukuwa na friji. Kwa hiyo ukinunua hivyo vitu ndo sawa kununua gari. Kwa hiyo it's not a big stuff, ila bado kuna vitu vingi vya msingi ambavyo navitazamia kuvifanya.
Anyway, kwa mafanikio haya sasa ambayo wewe unachukulia kama ni mafanikio, ni mafanikio ni maendeleo? Haya ni maendeleo anyway, okay. Haya maendeleo ambayo tunayazungumzia, yamekuja wakati sahihi ama yamewahi ama yamechelewa pia?
Ni kwangu mimi sasa nitasema wakati sahihi, sababu pia waga napendaga, hata nakumbuka zamani nishawahi kukwambia mimi kipindi nasoma nilikuwa nasoma habari za maendeleo vile vile, umeona eh? Yeah, nimesoma development science, so kuna vitu sivihitaji muda huu kwa sababu sio muda wake. Yeah, yani sasa hivi unikute eti mimi namiliki apartments, namiliki sijui hoteli, namiliki watoto sita, hapana. Sasa hivi natakiwa niwe na mama watoto mmoja, watoto kama wawili, wananitosha yani, niwe na kagari kadogo kamoja. Yes, kwa taratibu as much as we grow ndo jinsi tunavyoendelea kukaribisha na other developments zilizokaribia. Kwa kusudi uweze kuzimonitor, uweze kuzihandle, uweze kumanage. Lakini ukivitaka vyote kwa pamoja, umaarufu unautaka wewe, kazi video zote unazitaka wewe, sijui hiki unakitaka wewe, huwezi. Yeah.
Black, kuna kitu ambacho uliwahi kukiintroduce kwenye game ambacho kilikuwa kinaitwa Rap Synagogue, au sio bana? Ulikuwa una support sana wasanii hususan wa hip hop. Unafanya video for the love, ukipenda video, ukipenda ngoma unamuita msanii unamfanyia video. Hiyo project imeishia wapi?
Yeah, Rap Synagogue ipo na nishafanya baadhi ya ngoma na wasanii, na ni basically ni wanadili na wasanii wa rap peke yake kwa sababu wako katika wako upande ambao una disadvantage kidogo, nguvu kutoka kwenye media, wadau wanao invest na nini. Kwa hiyo niliona niwekeze pale kuwasaidia kwa sababu I have time, I have talent and other stuff. Lakini nilishindwa kuendelea hapa katikati sababu pia nilikuwa na mambo mengi kidogo. Nilikuwa nasafiri safiri sana, sikuwa nchini hapa kwa muda mrefu kidogo hapa katikati. Kwa hiyo ile ilipelekea kidogo kustuck na nini. Yeah, lakini tunaendelea. We do this for the love, man. Yeah.
Na huko ambapo tulikuwa nje ya nchi ni project hizi za video ambazo tunafanya.
Yeah, video, unajua video ni pana sana eh? So lazima udili tu na wasanii au nini. Video ina vitu vingi, hadi wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo mtu anaweza akakuona jinsi unavyo communicate art yako kwenye video, sanaa ya video, akakupa kazi kwenye kitu kingine, lakini humo humo ndani kwenye video. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vingine vinavyohusiana na video, lakini ilikuwa sio video za muziki.
Video za nini?
Mambo tu makala hizi, zilikuwa vitu vingi, so unajua kuandaa vitu fulani, strategies na nini. Yaani video ina mambo mengi, sio lazima kushoot. Mimi mfano sasa hivi niko kwenye senior level. Nimeanza kufanya video, wewe unakumbuka mwaka 2012 uko zamani, leo 2022, 10 years ago, na kama tuseme one decade nafanya hili jambo. Kwa mtu yoyote anaweza kuandisha kampuni ya production, inabidi anitafute mimi, mimi ni expert bro. Yeah, kwa ni senior. Umeona, mimi sio tena dogo, sio naelewa misingi, naelewa systems, najua nini. Kwa hiyo unaweza kukaa kampuni inaanzishwa, na uzuri wa wenzetu kidogo nchi zingine hizi, they really care about the talent. Kwa hiyo akikuona unafanya kitu fulani, akakuhitaji ukainstall vitu kwa vijana wake na ikawa kitu kikubwa. Umeona, yeye wanathamini, wanajua kwamba huyu mpaka anaweza kudeliver hichi kitu na kuna kitu anacho ndani yake, naweza nikapursue nikapata kitu fulani. Yeah.
Black, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kwa wasanii.
Video nyingi kali zinazotoka Bongo, watu wanasema yani lazima utakutana na hiyo art ya kukopi na nini na vitu kama hivyo vinakuwa vinawekwa, au sio bana? Ukiangalia madirector wengi wamekuwa wameshashutumiwa kwa ajili ya kukopi. Hii inatokana na nini? Yani ni kukosa ubunifu ama inatokana na nini madirector wengi wa Bongo wanakuwa wanakutana na hiyo kadhia?
Na uzuri ni madirector wengi, ila sio mimi. Mimi sijawahi kutoa video inayofanana na video yoyote. Kwa hiyo vijana ni wavivu, lakini cha pili sio kitu kibaya. Unajua sometimes you don't need to look at it kama yani kufikia hatua fulani kuna njia nyingi za kufika. Sio lazima wote tupite barabara moja. Unaweza ukapita shortcut, hiyo akapita huku. Kwa hiyo ukiona kitu ukakipenda ukakifanya, watu watalalamika, watafanyaje, umepata numbers, umesogea, that's it. Sio mbaya. Yaani mwisho wa siku sikia unamlalamikia mtu kisa amekunyang'anya kitu, amekupola kwa nguvu. Amekula vizuri, ameshiba, amefanya mazoezi, ameenda gym, ameinvest. Kakukaba, amekuweza, nunua bastola. Kwa hiyo that's how it is. Kwa hiyo wanalalamikia, wanakopi, na wengi wanakopi kweli kwa sababu ya uvivu, kutokosa creativity, lakini pia ni ile kwamba unakuta labda msanii amekuja na bajeti yake, anakuambia nataka exactly kitu hiki hapa. Na wewe una njaa, una matatizo yako. Unafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika pale pale kwa wakati, lakini inadumaza talent na unaweza usurvive kwa muda mrefu, kwa sababu kila kizuri kina madhara yake na kila chenye madhara kina uzuri wake. Kwa hiyo ni wewe tu kukubali consequences. Kwamba leo hii unaniuliza mimi hili swali na enjoy kwa sababu sijai copy video ya mtu yote. Me I do my own stuff, najaribu kuwa creative as much as I can. Tunaangalia video za watu wengine, lakini tunajaribu kwenda kidogo tofauti, au unajaribu kuongeza vitu, unajaribu kuboresha, lakini kuna mtu anachukua na paste. Hiyo ndo mbaya.
So wewe ukikutana na hizo pesa sasa, yani mtu anaweka hela ili kitu chake kifanane na kitu fulani, kwa sababu wewe hujawahi kukopi na hautaki kukopi, na hizi zile pesa mimi naamini bado mwanangu unazitafuta na unazihitaji, inakuwaje kutana na compliment kama hiyo?
Sasa hapo ndo kuna kitu ambacho kinatakiwa na unacho, inaitwa managerial skills. Uwe na skills za kumueleza client kwamba hey, tufanye mpaka hapa, wewe unataka hiki, lakini mimi naweza nikakufanyia hadi hapa, afu tukaenda extra mile tukiongeza hivi na hivi, kusudi tuondoe hii scenario isiwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni issue ya negotiation, kwa sababu yule ni client ameshakuja, hajaja kunicommand mimi kama mtoto mdogo. Na anapoweza kufeli tunaacha ile kazi, kwa sababu kazi nyingi tushashindwa kuzifanya na watu kutokana tu na ile kwamba mtu anataka akikulipa sasa, yani inakuwa sasa big time sasa. Yani kile anachotaka yeye ndio ukifanye. Biashara haiko hivyo. Na uzuri ni kwamba mimi ninavyofanya hii biashara, biashara ya video, kila biashara tuseme ina utaratibu wake. Unapoenda supermarket kununua vitu, huwezi kuanza tena nipunguzie bei. Ah, bei ishaandikwa bro, kuna AC inawaka. Wewe lipa ondoka. Ukienda gengeni unajua huyu anataka kunipiga huyu. 500 a a. Wewe utakuwa umetoa nyuma hapa. Kwa kila biashara ina taratibu zake. Kwa hiyo ukija kwenye video industry kuna utaratibu wake kwamba director ndo muongozaji wa ile kazi. Mimi kama director natoa muongozo kwenye kila kitu mpaka muda wa kula. Stop, twende kula. Kwa hiyo kama nimeweza kupewa mamlaka kuanzia ninavyopewa, natoa wazo, nasikiza ngoma, naandika script, tunatengeneza storyline, tunaingia kazini, tuna film mpaka nakuja kufanya kazi na deliver. Nina sehemu kubwa sana ya kumuelekeza huyu mtu na akanikubalia. Kwa hiyo wale wanaoshindwa kuelekeza ni kwamba hawana skills za management.
Apart from money sasa wewe unauaga unaangalia nini ukiachana na hela? Vitu gani ambavyo huwa unamwambia mteja wako ukiachana pesa kwamba nataka pesa kubwa, lakini terms zako gani lazima zifikiwe?
Terms ni zinaendana na baadhi ya vitu. Kwa sababu mimi mwenyewe nina roadmap yangu ya growth, si ndio? Na ukuaji wangu kwamba nataka niende hivi. Mteja naye ana vitu vyake. Labda ashawahi kufanya kitu fulani, ashawahi kufanya kitu fulani, wewe hujawahi kuvifanya bado, yeye anataka aanzie pale kwenda. Kwa hiyo ni negotiation. Umeona kuna art of negotiation, ni sanaa ndogo tu ya makubaliano. Oya, tufanye hivi, tufanye hivi, inakuwaje hapa, hapa ni hivi. Mimi hiki kitu naona sasa hivi sitaki kukifanya. Mimi kuna vitu fulani sasa hivi sitaki kuvifanya kwenye game. Yaani kuna video ukiniletea naweza kukwambia ah no, tafuta tu fulani anaweza kufanyia. Hizo nataka nifanye miaka miwili baadaye, ili nije nifanye katika kile nafasi ambayo nategemea kwamba nitakuwa nimefika kwenye proper level. Sio kuwa natuta na tamaa kujaribu jaribu kila kitu. Unaweza ukafeli. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu lazima uwe na plans kwamba sasa hivi anakuja anakurupusha Chris Brown tushuti, kisa amekuona na unasema twende, utaaibika. Akisha umefika hatua ya kuhandle ile pressure ya kufanya naye kazi, unaangalia, unafanya research, unaona ni mtu ambaye anafanyaga labda video zinaanzia budget milioni 600, milioni 200, nini, anataka nini na mimi naweza nikafanya nini. Unamshauri tu, unaambia bro, mimi naona hapa hii kazi siwezi, inabidi tumchukue huyu, tumchukue huyu, tumchukue huyu, mimi unipe kitengo hiki hapa, naweza nikadeliver hicho unachokitaka. Lakini nje ya hapo usichukue kazi kama unaona bado hujafika pale.
Na kipindi hichi ambacho ulikuwa unajitafuta, nikizungumzia back in the days na nini, ulishawahi kukutana na hiyo kadhia? Yani umekutana na msanii ukaamini kabisa hichi kitu ambacho anakitaka huyu mimi sikiwezi?
Bado, kwa sababu growth pia ina levels.
Mimi sasa hivi kuna wateja ambao nawapokea. Umeona, my clients ndo hawa wasanii ambao wanaanza, wasanii ambao ndo kidogo ana nyimbo mbili tatu, YouTube account ana subscribers 60,000, 50,000, 2,000, 3,000. Yani you can really see huyu mtu hana income, hana chochote, mnapishana mtaani, anatembea kwa miguu, anataka afanyeje, kodi inamsumbua. Kwa hiyo sasa ukianza tena kama haya mambo tena nataka nikusetie bajeti kwamba iwe hivi na ya, tunakubaliana tu kwamba okay fine. Kwa sababu naye anahitaji kusurvive, anahitaji kuendelea kufanya. Yes, na mimi bado niko kwenye hiyo nafasi ya kuweza kufanya hivyo. Kuna muda utafika kweli siwezi kufanya tena video na msanii huyu. Yeah, kwamba na sasa hivi nafanya kazi na watu wa aina fulani kwa sababu nimefika huko. Kwa hiyo yeah, eventually unaweza ukafika nini ni process. Kwa hiyo sijakutana naye mtu ambaye anaweza akatoka nje ya threshold ambayo nipo sasa hivi. Bado sijakutana naye. Wasanii wote ambao nafanya nao kazi na wamudu, project zao nazimudu na naweza nika articulate kila kitu kienda sawa.
Na kibongobongo wapo hao ambao hauamudu.
Kibongobongo kusema kweli hapana, kwa sababu bongo unajua mziki wetu bado. Yaani hata video hizo wanazofanya ukiziangalia, yani kuna madirector akitoka nje akija hapa sehemu ile ile, kamera ile ile, anatoa kitu kingine. Alafu bongo hapa hapa ametoa kitu fulani na unaweza ukakichallenge, alafu cha yule ukashindwa kukichallenge. Kwa hiyo unaweza ukaona kama bado pepesi. Yaani hapa bongo bado kuna nafasi tu ya mtu yote kufanya kitu chochote. I'm talking about zile issue kubwa kubwa, lakini bongo bado madirector wote wanafanya humu humu, ni cycle ndogo, hamna mzunguko mkubwa. Game haina mzunguko wa hela hiyo, ni hela ya kawaida, watu wanalipana tu ki ujanja ujanja na vitu vingine. Kwa hiyo so bado bongo ni kawaida tunafanya.
So hata hizi video ambazo tunaona na tunaaminishwa kwamba ni kubwa sana kibongobongo, wasanii kama kina Harmonize, wakina Diamond, tunaona wanafanya video ambazo watu wanaamini kwamba ni video kubwa. Pengine tunadanganywa, yani hazina ukubwa huo ambazo sisi tunafikiri ni kubwa hivyo.
Ukubwa ni inategemea sasa, labda wewe unaongelea ukubwa, labda bajeti imetajwa, labda mtu kasema amefanya video milioni 100. Huo sio ukubwa. Yeah, huo sio ukubwa. Au ukubwa ni, lakini kwa wale wasanii hao ambao kidogo wako hii list hapa, they really try to do something good. Wanafanya kitu kizuri kutokana na level ya resources ambazo tuko nazo hapa Tanzania, game yetu jinsi ilivyo. Wanafanya kitu kikubwa. Kama mtu anaweza akaleta watu 100 location na wote akawalipa, yeah, anafanya kitu kikubwa. Kuna mtu hawezi ku afford hapa hapa Bongo hapa, na ni wachache wanaoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tuassume kwamba yule ni ukubwa. Yeah, lakini inawezekana hujafika zile standard ambazo ni zinatakiwa. Lakini kwa resources tulizonazo, muda tulionayo, generation iliyopo, struggle ambazo game inapitia, evolution na nini, it's all fine. Kwamba kuna watu lazima tuwaite hata mbuzi tu vile vile kwamba ni magoti. Yeah, kwa sababu wamefanya katika mazingira haya na wameweza. Yep.
Tuzungumzia watu wanajiita ma models, ma video vixen. This time around wame take over kuliko hata madirector wenyewe. Yaani unakutana na video vixen anakwambia mimi kwenye hii video nimelipwa milioni 10. Right? Wakati unaamini labda budget ya video yenyewe inaweza ikawa ndo milioni 10 sasa. Au sio bana? Hizi zinafanya sisi tuamini kama nyie mnaofanya nao ndo mnafanya, labda mnawapa hicho kiburi na nini cha kuwapeleka huko na mpaka kufikia kusema hivyo. Yuko video vixen ambaye kwanza anaweza kulipwa pesa hiyo kiapa Tanzania?
Yupo. Video vixen yote hamna anaweza kulipwa hivyo hapa Bongo. I respect them actually now.
DX yule wa Marioo nafikiri jana amesema kwamba amelipwa milioni 10 kwenye ile video ya DX.
Yeah, approximation, unajua game ya Bongo ndo hivyo, yani lazima uletelete hayo mambo ya kiwaki nini, si unaelewa? Uongeze ongeze manamba yasiokuwa na msingi, utambe milioni 10, nenda kwake mfuate. Mkague hapo alipovaa nguo zake. Mwenyewe anaifanana nayo hiyo hela alolipwa ile single day. Na je atafanya video ngapi? Kwa ni maswala tu ya ki-entertainment, watu wana entertain baadhi ya vitu ambavyo kiuhalisia sio kweli. Huenda vinachangamsha game at a certain angle, lakini katika sehemu nyingine ya reality vinaua. Kuna wadada huko vijijini sasa watataka waje. Kuna rafiki yangu mmoja anadili sana na masuala ya mavixen na nini. Nahisi atapata sana usumbufu sasa. Akisikia mdada tena milioni 10, kuna mdada yuko Katandaimba huko Katavi, naye kila akijiangalia tako analo, akijiangalia huko rangi ipo, akiona nikiwekewa kope, nikiwekewa kucha, mimi anachukua milioni 10. Atakuja mjini atachezewa sana. Na watamchezea kweli kweli. Yaani sio labda mwisho wa siku aende Uturuki. Lakini nje ya hapo kusema ukweli hamna anayelipwa hiyo fedha, wala game yetu haina circulation ya hiyo hela. Yaani tuseme kwenye mzunguko wa fedha ya mavixen yenyewe tu haiwezi kufika hiyo milioni 10. I think haiwezi. Yaani tuache mambo ya mzunguko wao wote. Yaani kama vixen aliyefanya video wiki hii hapa nikiwatafuta wote, aje mtu hapa alete mkeka kwamba kalipwa milioni 1.
Hayupo. Hamna vixen anayelipwa 500,000. Umeelewa? Hayupo Bongo hapa. Hana hiyo quality kwanza pia. Sawa.
Unajua range ya milioni 10 na laki 5 ni parefu kidogo.
Nimeshusha ni parefu, na ndio maana ujue kwamba uongo hutakiwi, kwa sababu huyu anapokuwa anatafuta privilege mtandaoni wamzungumzie watu kwamba ana trend karibu milioni 10. Kuna wadada zaidi ya 50 anawaua. Wako huko Mbagala ndani huko, akimuona yeye kakaa kwenye gari kali, kaenda apartment kajirekodi picha, kashika hivi, mara sio ana macho matatu. Kuna mdada huko anamuua, kuna dada ana boyfriend wake anamtoa kwenye ndoa yake, kuna mtu anaishi maisha magumu huko anajiona mzuri, watu wanamwambia wewe mzuri, mbona uko hapa? Kuna dada wanatusumbua sana DM. Saidie, niwe modo wako. Sasa mwisho siku mwongea mkali. Huko kusema ndio hiyo, wengine unajua kidogo tuna familia, kwa hiyo unaona unajistiri kidogo, sio kaingia kwenye matatizo. Sio maradhi hapo, watu wanaumwa vile vile. Kwa hiyo wale wadada wanapokuja akasema labda nimempa milioni 10, nimempa milioni 5, kuna watu wengine anawaua. They should think about that. Yaani wangekuwa bora wanaongelea swala la kukuza tasnia yao, tuwasaidie namna gani wataikuza. Yes, lakini sio jambo la kuikuza kwa kuhype katika misingi ambayo hauhype, kumbe kwenye jamii huku unaleta chaos.
Kutokana na misimamo yako, ukipata compliment kwamba unaringa, unajisikia, una pigo za kichekbobu, huwa kitu gani kina click kwenye kichwa chako?
Sijawahi kuambiwa hivyo pia. Kwa hiyo kukliki inakuwa ngumu.
Unaelewa, lakini Watanzania ukiwa na misimamo fulani hususan chanya wanakuchukulia hivyo. Hukuwahi kuwekwa huko kwenye hilo kundi?
Hapana, uchanya unajua unapokuja inategemea wewe unauletaje sasa. Mimi sio mjuaji. Mimi naongea facts. Naongea vitu ninavyovijua. This is the real thing. Umeelewa? Kwa hiyo sio kujisikia, sio kujua nini. Yaani mjinga ndo anaweza akasema hivyo. Huyo sasa ni mjinga. Na mjinga unavodili naye unamtema. Lakini mimi nakuelekeza ukweli kwa sababu I'm in this game na vitu naviona, mimi napanga budget, mimi najua namuita dada nitakulipa kiasi fulani, nitafanya nini. Sasa huyo anakuja kunibishia tena, unakuta anakaa mtandaoni sasa anasoma habari za waganga, habari za nini, wauza tiles, sijui akina Amina Mtamu. Mimi anizidi data. Uelewa, na data mimi ninazo nyingi ya. Kwa hiyo sisikii sijui vitu gani hivyo. Pia mtu akitaka kuongea pia ni vizuri, it's a compliment.
Okay. Tunaona vijana wengi sana wanakuja wanafanya kitu ambacho wanakifanya wewe ni madirector. Sasa hivi kila mtu akiwa na kamera anajiita director, au sio bana? Ni vijana gani ambao unawapa stairs, unaona wanafanya vizuri na hiyo compliment yako waichukue na wajue kama Black X anawakubali?
Kwa mention. Kumention itakuwa ngumu kwa sababu mwisho wa siku ni wengi. Ukimention mtu kidogo unaona sasa naye unaweza ukampa mzigo. Unajua sio kila sifa ni nzuri. That's why na mwenyewe sipendi kusifiwa kila wakati. Sio kila sifa ni nzuri na sifa zinaweza zikakuchelewesha vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nachoweza kusema ni kwamba the generation ambayo inakuja sasa hivi they need to work hard. Generation iliyotangulia watu wamefanya sana kazi. Sasa hivi kidogo watu wanaendekeza endekeza ubisho, unajua zile wanashoot video nyepesi nini, hazina concept, yani mradi tu anajiona anaweza akafanya akapata mademo wawili watatu, basi unakuta naye anajiita director. Hapana, muongozaji ni system ambayo unatakiwa, I mean ni process kuwa pale. Umeona, kuingia kwenye system mpaka unakuja kuwa recognized video director ambaye labda watu wanaweza kukuweka sehemu fulani. You should work hard, you should be real, you should be yani uwe na content. Umeona, yeah, sio tu kuandika jina pale ukafurahi. Yeah, kuandika jina sio kesi. Je, umeleta nini? Umedeliver kitu gani? Kwa hiyo ni kuangalia watu ambao wako wanafanya vizuri, then wa pull up vitu vyao waweze kujiweka sawa kusudi waweze kujitafutia niche. Na lazima uwe na niche. Niche I don't know if kama inafahamika vizuri, lakini ni ka engo. Yaani uwe na engo yako watu wakujue mimi ni mzuri hapa. Mimi kwa mfano mimi ukiangalia video zangu and other stuff, mimi mashabiki zangu wanajua wanapenda nini kwenye video zangu hadi wateja wangu. Na utofauti wa vitu vyangu, namna ya upangiliaji wa beat, ile beat na picha zinapokwenda, arrangement ya script, arrangement ya concept. Kwa hiyo ukiangalia tu unaona kabisa hapa kuna kitu legit ambacho huyu mtu anataka kukipresent. Kwa hiyo unakuwa umejitenga kivyako. Mna watu ni wazuri kwenye mavideo ya mdada mmoja anang'aa, unakuta dada lips inang'aa, sijui ameipaka vitu gani. Yani picha tu limetulia kubwa, anajitafuta mtu anajipata hapa. Kuna mwingine anaweza ajipate kwenye giza, wengine tuwaachie mwanga, wengine tuwaachie hivi. Kwa hiyo unajitafutia sehemu yako, you be good there. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ndio wito wangu kwa madirector wengi wanaokuja, lakini ku work hard, kutokubali kivisifa vidogo vidogo, kwa sababu unakuta unaanza pale pale unasifiwa. Video mbovu, lakini si unajua watu wanakuambia ah, noma kubwa hiyo, unaenda. Usichoke pale pale, usikubali wala na usikubali sana hizo sifa. Bora ukubali mtu anakuja kukwambia oya miausho. Yes.
Kitu gani cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana actually, nawapenda sana watu wanisupport, watu wanapenda kazi ninazofanya, ndio mpaka hivi leo let's say unaniita hapa nakuja kuongea nao. So kikubwa endelee kusupport kazi, wakiona video Ya wasapoti wasanii, unajua eh? Mara nyingi sisi madirector pia communication yetu na mashabiki ina depend na communication ya shabiki na msanii kwanza, ndio mimi ninafuata baadaye.